Kama wewe ulitengeneza njia jangwani, ukawavusha
Kwanza tuendelee kumwombea mzee wetu, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema na amweke katika raha ya milele. Sote tunamwelewa mzee Lowassa. Sisi kwa umri wetu na wengine kwa umri wao wanamwelewa mzee Lowassa kwa namna alivyopigania na alivyojitoa katika taifa hili la Tanzania na kazi kubwa ambayo ameifanya katika kupigania maendeleo ya nchi yetu. Kila mmoja wakati mzee Lowassa ameshastaafu, kila mtu anaendelea kuishi na maono yale ya mzee Lowassa, mzee wetu huyu ambaye alifanya kazi kubwa. Wako ambao wanaelewa wakati akiwa madarakani, lakini wako ambao wanaelewa wakati akiwa mdogo, umri wake wakati akiwa mdogo. Sisi wengine hatuelewi huko, lakini yale ambayo tumeyakuta serikalini ndani ya taifa hili, tuseme mzee Lowassa amefanya kazi kubwa sana, na sote tunaendelea kuunga mkono juhudi hizi ambazo zimefanywa kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu, na tunaendelea kumwombea, na tungependa watu wengine wote wawe wazalendo wa kulitumikia taifa letu katika nyanja za kuwatumikia Watanzania. Aliweka maslahi ya Watanzania mbele, na pale ambapo ilistahiki kuchukua hatua za mambo mbalimbali alifanya hivyo kwa ajili ya maslahi ya Watanzania. Kwa hiyo taifa limepoteza mtu muhimu, mtu ambaye kwa kweli alikuwa na maono makubwa sana. Na mimi kwa niaba yangu binafsi, lakini kwa niaba ya wenzangu ambao niko nao hapa, lakini kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tunaendelea kutoa pole kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini na kwa Watanzania wote. Lakini tunatoa pole sana kwa familia ya mzee wetu Mzee Lowassa. Kwa kweli ni wakati wa kuvumilia na kuwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sote tulimpenda sana mzee Lowassa, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi.